Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adhana Allahu min harriha. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: la yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kuregesha tena shukrani kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuwa sisi ndiyo tulojaliwa kuweza kuifikia siku hii katika mwezi wa Ramadhani, kwani wako wengi ambao ilikuwa ni mipango yao, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mpango na kadhaa aliyoipitisha Mwenyezi Mungu, mipango yao hawa haikuweza kufikia malengo waliyofikiria wao, bali umefikia mpango wa Mwenyezi Mungu kuwa wao wasiweko. Kwa hivyo, ikiwa tumekadiriwa sisi kupata siku kama hii, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata siku njema ndani ya siku za ulimwengu, ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndani ya kumi lililomo ndani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya maelezo ya kuanzia mwanzo wa sura na kutufunza kwake vipi tutapambana na wenye itikadi zisizokuwa zetu, vipi tutapambana na wale ambao watatufanyia uadui. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja mahali pengine kutueleza ndani ya msururu ya maelezo haya makubwa aliyokuwa akitueleza mbele kuwa la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, hawakatazi nyinyi Mwenyezi Mungu kwa wale ambao hawakuwapiga nyinyi vita katika dini wala hawakuwatoa nyinyi katika majumba yenu kuwatendea wema. Hajawakataza Mwenyezi Mungu viumbe hawa ambao si wa dini yenu, lakini wameishi na nyinyi, hawakuwapiga vita nyinyi wala hawakuwatoa nyinyi katika majumba yenu wala katika miji yenu, basi Mungu hawakatazi nyinyi kuwatendea wao wema. Kwa hivyo kumbuka yale ya nyuma aliyoyasema Mwenyezi Mungu kuhusu Hawa watu ambao wana uadui kwa waumini, pindi aliposema wabada na ikadhihiri nini baina yetu sisi na yenu nyinyi. Kitu gani kilichodhihiri? Uadui na utukivu milele. Sasa angalia hili alivyolizungumza Mwenyezi Mungu na hikaya kwa Ibrahim na watu ambao walikuwa na Ibrahim, kuwa ni milele katika shirki. Ikiwa wao watadumu katika shirki, nyinyi hawa washirikina kwa dini yao na ibada yao hamufai katika shirki kuwa na muwalat, ndilo lengo. Lakini kuna baadhi ya mambo ambao lao wao watakuwa katika hali yao ya dini nyingine, kisha baadaye wao wawe hawa wafanyi nyinyi uadui. Ndiyo haya sasa anatueleza Mwenyezi Mungu, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. Hawakatazi nyinyi Mwenyezi Mungu kwa wale ambao hawakuwapiga nyinyi vita wala hawakuwatoa nyinyi katika majumba yenu na miji yenu, kuwatendea wema. Kwa hivyo kuna mambo ya kibinadamu lazima tuyajue, wewe na Muislamu mwenzako, wewe na mwanadamu mwenzako ambaye hako katika dini yako, kuna mambo ambao mwafaa kuamiliana vyema. Ndipo hata ukaona tuna mafunzo ya jirani, na kila jirani akawa na haki yake. Kuna jirani ambaye ana haki tatu, kuna jirani ambaye ana haki mbili, na kuna jirani ambaye ana haki moja. Hilo ni kuonyeshwa hata asiyekuwa katika dini yako kuna haki ya ujirani, maadamu yeye ni jirani ambaye si mpiga vita. Ni tofauti jirani ambaye ni jirani wa familia yako na ni jirani vile vile aliye katika dini yako. Ni tofauti na jirani ambaye ni wa dini yako si wa familia yako. Na vile vile ni tofauti ukawa na jirani ambaye si wa familia yako wala si wa dini yako. Hizi ni vitu tofauti. Kwa hivyo kuna yule ambaye huwa karibu zaidi, famili wa dini yako, ana haki tatu ya ujirani, ana haki ya familia, ana haki ya dini, zote tatu anazo. Sasa kuna na yule ambaye si wa familia yako lakini wa dini yako, anazo haki mbili, haki ya dini na haki ya ujirani. Sasa kuna na yule ambaye si wa dini yako na vile vile si wa familia yako, ana haki moja tu ya ujirani. Kwa hivyo ndio tujue namna ya kuishi. Hata ambaye huyu mwenye haki moja asiikose haki yake, maadamu ameishi maisha ambayo yuwafaa kupewa haki, lazima aipate haki yake. Sasa basi, Mwenyezi Mungu kwa maneno haya aliposema hawakatazi nyinyi, imekuja kuonyesha watu walivyokuwa na hamu kuitekeleza misimamo ya dini. Imepokewa kutoka kwa Mtume na Abdullah ibn Zubair Qala, asema qadimat Qutaila bintu Abdul Uzza, alikuja Qutaila bintu Abdul Uzza ala ibnatiha Asma, kwa binti yake Asma. Qutaila akiwa bado yuko katika misimamo ile ile ya Kikureshi na ya kuabudu masanamu, yuwaja kwa binti yake ambaye ni Asma, ambaye amebadilika, yuko katika misimamo ya ibadatillah, ya kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Wama adraka ma Asma, ni lipi lilokujulisha Asma ni nani? Man hiya, ni nani yeye? Tarikhi inatueleza na tunaona mchango wake katika dini yake, namna alivyochangia na namna alivyoutetea Uislamu. Mwanamke ambaye alipewa title na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanamke wa fita mbili au wa vitambara viwili, au ukitaka utasema wa kamba mbili. Mwanamke aliyejitolea ikiwa kifo ni sahali sana kumfikia kulingana na hasira za Makureshi zilivyokuwa. Hasira za Makureshi zilikuwa za kumtafuta Mtume wakati wameamua wataka kumuua na wamekwenda nyumbani kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, falam yajiduhu, wakawa hawakumpata, lianna rasula sallallahu alayhi wasallam kharaja min baitihi laylan wa hum naimun, wakiwa wao wamelala, hum fi subati, wako katika usingizi wa hali ya juu, na Mtume akatoka. Baadaye wakiingiliwa na usubuhi, wakabainikiwa kuwa Mtume ametoka, wakawa ni wenye kumtafuta, wakakimbilia nyumbani kwa Abi Bakri, wakenda kuuliza amekwenda wapi Abu Bakri, wakijua wazi ya kuwa ikiwa Muhammadi hayuko, hana pengine alipokimbilia isipokuwa kwa rafiki yake. Kwa hivyo twende kwa rafiki yake, kama mfano wa jana tulivyoeleza Umar kuwa alikwenda kumtafuta Abu Bakri nyumbani kwake, alipomkosa tu alijua huyu hana pengine atakapokwenda isipokuwa kwa nani? Kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa na hawa walipomkosa Mtume katika nyumba yake, hawakuwa na jengine isipokuwa ni kwenda kumuangalia katika nyumba ya Abu Bakr radhiallahu anhu. Walipokwenda kuuliza na hasira zao, wakiuliza aina dhahaba abuki, kauli nyingine sema aina dhahaba Abu Bakri, ameenda wapi Abu Bakri? Jawabu lililotoka nyumbani, la adri aina dhahaba abi, sijui amekwenda wapi babangu. Halikuwatoa waliotoa majibu haya, halikuwatoa patupu, walikula vibao. Jamaa wana hasira, wasichana wadogo, jawabu amelitoa, hatujui ameenda wapi baba yetu. Makofi wakayapata, wakaondoka Makureshi na hasira zao, wanamtafuta nani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yuko wapi ili tuhakikishe tumemmaliza. Na tangazo limeenea Maka ya kuwa yoyote atakayetuletea Muhammad hayyan au mayita, akiwa hai au amekufa, ana ngamia 100. Sasa wewe wafikiriaje kwa watu ambao wana hasira, wanamtafuta Muhammad, kisha watoe na zawadi, ambapo bado Maka Makureshi wengi ni makafiri, watatoka watu wengi. Sasa wewe utatokaje kama wewe ambaye unao habari ya kuwa yuko mahali fulani, kisha useme wenda mpelekea chakula, huyo atafutwaje? Si utauawa wewe na yeye? Lakini muangalie Bi Asma, wa hiya hamila, naye ni mjamzito, mimba ya mwanawe Abdullah bin Zubair. Ndiye huyu anayesimulia haya maneno sasa. Mwanamke mjamzito, tena sio kwamba ni mimba mwanzo mwanzo, ishapevuka, ishapevuka kabisa mimba. Mwanamke kama huyu akawa ni mwenye kutoka Maka na kubeba vyakula na maji kwenda kumpelekea Abu Bakri pamoja na Mtume katika Gharu Thawr. Wewe mjamzito, hatari ya maadui na wendako ni mbali, lakini hili halikumtia shida yoyote. Endako ni mbali, isitoshe na mzigo wa chakula. Mwanamama huyu yuwabeba kumpelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam na nani? Na babake. Hii ndiyo pati kubwa aliyoiteza na ndiyo kazi kubwa aliyoifanya katika kuchangia Uislamu kusonga mbele. Sasa mwanamama huyu akawa katika kubeba vile vyombo kuna uzito, havibebeki vizuri, akawa hana budi apasue nguo yake vipande viwili, kisha atoe fita fulani ambazo atafungia chakula kubeba huku na huku, na kilichobakia katika kitambara akawa ajifunga kibwebwe, naye ni mjamzito. Yuenda yuwapanda mpaka katika pango, na mtu yuko miezi 8, miezi 9 elekea ya mimba, kumpelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumpelekea babake radhiyallahu anhu, bila ya kusitasita, bila ya kuchoka, bila ya kuhofu. Wewe usikie tu ujamaa wanamtafuta babako, na taimu yoyote watakuwa wakija huku, taimu yoyote watakuwa wakija wakikuhoji, basi utapata mahali utulie tu, hutorandaranda njiani. Lakini hawa walikuwa wamejitolea kwa ajili hii ya kupasua nguo yake, akaitwa Dhatu Annataqaini, mwenye fita mbili. Sasa mama huyu ndiye huyu, baada ya kuhama Mtume kuwa amevuka salama, ameingia Madina, na huku Makureshi wakiwa hawakumpata Mtume sallallahu alayhi wasallam, na shida sasa za Mayahudi, Mtume ameingia Madina na watu wake, watu walioacha kila kitu wakahamia Madina, wakaacha mali yao, wengine wakaacha familia zao. Mayahudi wakasema kuwa hawa wamekuja Madina wenyewe wanyonge wanyonge, na hawatozaa tena, hawatozaa tena. Hali kama ile ikawa kijana wa kwanza kuzaliwa katika Muhajirina ni Abdullah bin Zubair. Mama Asma akawa ndiye mwenye kujifungua wa kwanza, Ndani ya Madina. Ilipokuwa hali kama hii, Asma amejifungua. Wengine pia asema Wayahudi walisema tumewaroga hawatozaa tena. Ikawa ni shangwe kubwa na furaha kubwa kwa Waislamu. Riwaya zasema za tarikhi, riwaya za tarikhi zasema ikawa watu wa Madina wazunguka naye ili kuonyesha dhihirisho kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa, nyinyi hamwezi kuzuia kizazi. Abdullah bin Zubair. Sasa ndiye huyu naye pia akisimulia kuhusu mamake, qala, asema alikuja mamake Asma Madina, ambaye amemtembelea binti yake Asma bint Abi Bakr bihadaya, tena amekuja na zawadi, amekuja na zawadi. Alipokuja nayo zawadi ambayo ni katika vitu muhimu, samli na vitu vinginevyo. Wahiya mushrika, lakini mama ni mushrik, binti ni Muislamu. Faabat, Asma akakataa zawadi ile na tunu ile aliyoletewa na mamake, antakbala hadiyataha, kuikubali hadia yake, au tudkhilaha fi baitiha, au kumwingiza pia ndani ya nyumba yake, akakataa. Hatta arsalat, mpaka akatuma mtu ila Aisha, kwa Bi Aisha radhiyallahu anha, ansali, akimwambia uliza, ana hadha, kuhusu jambo hili, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muulize Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa mamangu amekuja nyumbani, amekuja na hadia, nimuingize nyumbani kwangu, nipokee zawadi yake. Angalia watu walivyokuwa na misimamo, na waangalie walivyokuwa na hali ya kuwa hatutaki kufanya jambo tusilolijua. Jambo likiwa na mushkil, toa mushkil kwanza, kisha ndio ulifanye. Ikiwa kuna nafasi ya kulijua lile jambo, basi tafuta kujua kwanza kabla hujalifanya. Na tukaambiwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, da ma yuribak, wata likutialo shaka, ila mala yuribak, uende katika lile lisilokutia shaka. Usifanye tu, usile tu, usivae tu, usichukue tu, mpaka ukijue kile kitu. Je, nafaa kukila? Je, nafaa kukivaa? Je, nafaa kukichukua? Je, nafaa kubakia nacho? Lazima uyajue, sio kujifanyia fanyia tu. Hapa tunapewa mafunzo ya hali ya juu na Bi Asma ya kuwa kabla sijapokea zawadi nataka nijue nafaa kuipokea zawadi ya huyu au nafaa kuipokea zawadi hii. Lazima ujue, usijifanyie tu, usipokee tu ukawa wewe ni mtu wa kupokea kila saa. Pokea kitu ambacho wafaa kupokea, pokea kwa unayefaa kupokea kwake. Alipotuma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili Bi Aisha amuulizie, fasalat Bibi Aisha radhiallahu anha akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu mamake Asma aliyekuja nyumbani na kuhusu zawadi aliyoletewa na mamake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuulizwa, fa anzala Allahu hadhihi al-aya, Mwenyezi Mungu akaiteremsha hii aya ili kuonyesha kuwa yajuzu laha an taqbala hadhihi alhadiya, kuwa yeye Asma anakubali, afaa akubali kuipokea hiyo zawadi, afaa kuipokea hiyo zawadi kutoka kwa mamake. Fa amaraha, akamwamrisha yeye an takbala hadiyataha, apokee zawadi ya mamake, watudkhilaha baitaha, na amuingize nyumbani kwake. Misimamo ni kitu muhimu, misimamo ni kitu muhimu, na ndiyo inakurahisishia mambo. Lakini ukiwa huna misimamo, utaona kila mahali una dhiki. Ah, nitamuudhi huyu, sijui nikifanya hivi kuna na fulani naye, sijui nikifanya hivi kutakuwa. Lakini ukiwa na misimamo yako, nakumbuka mwanzo mwanzo wa Ramadhani tulieleza haya, ukiwa na misimamo yako wewe huwa mambo yako ni barabara. Hata watu ikiwa ni family ndani ya nyumba wataka kufanya mambo yasokuwa, wakijua uko wewe pia atasema lakini kuna na fulani hata yakubali haya bwana, afadhali tuyaache. Lakini ukiwa ni mtu wa hewallah, atafanywa mambo ovyo ovyo yasokuwa na maana, yasokuwa na mipango. Zawadi zisizofaa kupokelewa zitakuja nyumbani, na ambazo hazifai kutolewa zitatolewa nyumbani, kwa sababu hamuna mipangilio, hamuna misimamo. Mwangalie mwanamama kwa mamake alivyofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pokea zawadi yake naye muingize ndani, japokuwa mamako si Muislamu. Sasa ndiyo hapo unaelewa ya kuwa antabarruhum, kuwatendea wema hamujakatazwa. Hawa watu wenu wakiwa ni familia zenu, na watu ambao mnaishi nao si familia zenu, na wageni ambao wamekuja si katika dini yenu, pia hamujakatazwa kuwatendea wema. Ndipo ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, katika niliyoyashuhudia mimi ni mambo ya Hilful Fudhul. Kabla mimi sijakuwa na nguvu hizi za utume na sijakuwa mtume, nilishuhudia mambo ya Hilful Fudhul na mengineyo katika mazuri. Lau nitaitishwa kufanya hayo, basi ndilo la kwanza nitafanya mimi. Nini? Kwamba asipatikane madhulum ndani ya Madina na katika miji ya Kiislamu. Kwa sababu hili lilitokea Mtume akiwa ni mdogo, bwana mmoja aliyekuja kudai deni yake ndani ya Maka akadhulumiwa. Alipodhulumiwa akapiga kelele. Je, kuna ambaye ataweza kutetea mnyonge mgeni ndani ya Maka? Watu wa Maka wakaona hili halipasi kwetu sisi watu wa Maka na mji wa Maka kupatikana madhulumu, mtu aliyedhulumiwa. Na hakuwa Muislamu, na wenye kumtetea hawakuwa nani? Waislamu. Mtume asema hili nililoliona ndilo la kwanza na mimi ambalo nitalilingania, kama ambavyo watu wa Hilful Fudhul waliweza kuhakikisha bwana huyu aliyedhulumiwa aregeshewe haki yake. Na ni mambo ambayo yanatakikana. Haiangalie mitaa yetu. Je, mgeni akidhulumiwa husimama tukamtetea haki yake? Je, mwenyeji akimdhulumu mgeni husimama tukamzuia asimdhulumu? Iko kinyume. Lazima tuambiane ukweli.
Iko kinyume, wageni huvamiwa, na kwa kuwa pale mtaani hakuna mjuae, kila mmoja anyamaza kimya, na aliyefanya hilo twamjua pengine, na sisi tukanyamazia. Tukiulizwa nani hatujui, lakini kwa kuwa marafiki pale, ni fulani bwana. Oh, kwa nyamaziwa. Sasa hizo usione zapotea bure. Dhulma kama hizi zikiachiwa zarudi kwenu nyinyi nyinyi baadaye. Huyu aliyeibia wageni kisha huja akawaibia nyinyi nyinyi, kisha huja akakuibia wewe mzazi. Mbona sasa kila mmoja ufunguo kiunoni? Hakuna anayejaribu kuacha ufunguo mezani ndani ya nyumba. Kuna watu ndani ya nyumba zao ufunguo mpaka choni yeye ameushika, hataki kuuacha. Enda choni, lakini ufunguo kiunoni. Nyumbani kwako. Kwa nini iwe hiyo? Ni kwamba haya mambo tumeachilia yakifanyiwa wengine, sasa yarudi dhalala zile zarudi kwetu wenyewe. Mtu haogopi kumwibia jirani, mtu haogopi kumwibia mamake, mtu haogopi kumwibia ndugu yake. Ndugu kwa ndugu hawaaminiani. Imekuwa walala na kipochi chako au kipochi wakiweka chini ya mto. Haya, kuna na wizi wa aila mwingine, wa aila wa aibu. Ati mtu amekuja kuswali tahajjudi na chakula chake amekiweka hapo poti yake, wewe waja kitaratibu wafungulia wala kisha waifunika poti vile vile. Ukuja fanya nini msikitini mtu kama wewe? Ni aibu kiasi gani? Mara wengine waja kuwaibia watu simu misikitini, hata wakuja kusali tahajjud. Mpaka mmekuwa mwawatia dhiki watakao kufanya ibada, hawana nafasi ya khushui kwa uovu wa tabia hizi. Dhulma, tabia mbaya kabisa ambayo haifai. Sasa yalianza kufanyiwa wageni, sasa imekuwa mpaka wenyeji, mpaka mnaojuana, mpaka ambao mko pamoja mwajuana kwamba mmekuja hapa, mwajuana kwamba mmekuja kwa ibada, kumbe wengine hawakuja kwa ibada, wamekuja na uovu wao. Mpaka imebakia sasa kila mmoja hamuamini mwenzake, kila mmoja hamuamini mwenzake. Hivi ndivyo ilivyo. Na pengine inaweza kuwa mtu ni mwaminifu sana, lakini kwa kuwa kila mmoja amwogopa mwenzake, hata nikikuona wewe sikuamini. Hiki ni kisa, kuna bwana mmoja amenitolea, asema walikuwa wameshukia Nairobi, wakashukia hoteli. Sasa hoteli yenyewe ikawa ni ghali sana, wakawa wamekuwa watu watatu, wao wawili wazee, kuna na mmoja ni barobaro. Asema, tukasema kwa vile hali ngumu, hata tushirikiane na yeye tukodishe pamoja. Asema lakini hatumwamini, hatumwamini kabisa. Tukawa twalala kimacho macho. Asema sisi tumelala kimacho macho, la ajabu ni kwamba yule ambaye hatumwamini kumbe ndiye mtu mwema. Akainuka usiku akasali, akasali, sema sisi twalala lakini tumo kimacho macho, kwa kuibiwa mwenzetu wao mpaka usiku. Haya yamesababishwa na nini? Na hali ambazo zimekuwa katika mitaa yetu na jamii zetu, mpaka yule ambaye ana sura pengine za kuaminika, lakini pia humwamini. Sema sisi watu wazima tukalala, manake mmoja mwanabiashara na mmoja mwalimu kati ya walimu wa kisawasawa. Wao walilala kwa machofu, lakini huyu kijana akasimama usiku mzima akasali.
Wao wanatahadhari na yeye asiwafanyeje, asiwaibie, kumbe ni mtu mwema. Tuacheni tabia hizi, tutendeane wema maadamu wale tunaoishi nao hawatupigi vita. Tukirudi katika aya, hadithi hii ya Asma ni hadithi ambayo Ahmad ameitaja katika Al-Musnad na vile vile Al-Bazzar na Abu Ya'la na wengineo katika wanavyoni wa hadithi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Asma kuwa mpe ruhusa mamako kuingia nyumbani kwako na upokee nini hadia yake, zawadi yake. Wa fil Bukhari, na imekuja hadithi vile vile kwa Bukhari radhiallahu anhu rahimahullah, vile vile Muslim wa ghairuhuma, na wasiokuwa hawa wawili, an Asma bint Abi Bakr, ikitokana na Asma binti Abi Bakr radhiallahu anha, qalat, asema atatni ummi, alinijia mimi mamangu, raghibatan wa hiya mushrikatan, alinijia yeye mwenyewe akiwa hamu na mimi, ana hamu na mimi mtoto wake, nimehama Maka nimekwenda Madina. Kawaida sikitiko liko kwa mzazi, sikitiko huweko, imani ziko tofauti, lakini ile hanan ikawa iko, akafanya hamu kwenda kumtembelea nani? Mtoto wake. Wa hiya mushrika fi ahdi Quraishi, bado yuko chini ya Makureshi, yani yamefuata utaratibu wa kubakia na Makureshi na ahadi zao. Idh ahadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pindi walipokuwa wamewekeana ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusisahau ahadi zilizokuweko baina ya Makureshi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahadi iliyokuweko ni ile ya kuwa mushrik akitoka kwa Makureshi akija kwa Waislamu aregeshe, asikubaliwe. Muislamu akitoka kwa Waislamu kwenda kwa mushirikina akubaliwe. Sasa sema katika ahadi hii akaja mamangu, fasaalat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au fasaaltu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikamuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie, aasiluha, nishikamane naye? Aasiluha, nishikamane naye? Fa anzala Allah, akateremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya yake, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, kuwatendea wema na kuwafanyia uadilifu. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, naam sili ummaki, ndiyo shikamana na mama yako. Sasa hapa pia kuna kitu tunatakikana tukijue vizuri, kuwa Uislamu ni dini nzuri sana na ni dini ya amani sana. Mtu hapo katika dini yako amekuja kwako, hujaambiwa umpige vita, lakini waangalie Waislamu waliposlimu, wanadamu waliposlimu kuingia katika Uislamu, namna watu wa dini nyingine walivyowapiga vita. Angalieni kwa Makureshi namna walivyoteswa kina Bilal bin Rabah, mpaka wakauawa kina Mama Sumeya, mpaka wakauawa kina Mzee Yasir, mpaka wakauawa wengineo, wakachomwa chomwa kina Hababu bin al-Arat. Watu wakapigwa, watu wakaumizwa, mpaka watoto wengine wakavunjwa mikono, kutolewa mikono, kwa sababu wazazi au watu wao wameacha dini yao, wameingia katika Uislamu. Isikome hapo, kila ukiangalia tarehe, Waislamu waadhibiwa, wateswa, kisa na sababu ni kwamba wamesema Rabbuna Allah. Ndipo yale anayosema Mwenyezi Mungu, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, hivi mamuua mtu kwa kuwa amesema bwana wangu ni Mwenyezi Mungu? Haya aliyasema Abu Bakr wakati Mtume alipotiwa kitanzi. Makureshi walipomtia kitanzi ataka kuua, akaenda akamuokoa, akayasema maneno haya. Sasa angalia, baada ya mpaka Mtume kuondoka, watu wameadhibiwa kiasi gani, Waislamu wameteswa kiasi gani, mpaka nenda katika zama hizi uangalie katika matokeo ambayo yametokea kwa watu ambao ni Waislamu wakiwa chini ya wasokuwa Waislamu. Angalieni matokeo ya Bosnia, angalie na nchi nyingine, namna watu wanavyoteseka, namna walivyoteseka watu wa China na wengineo, nchi nyingi watu wateseka, kisa na sababu mtu amesema Rabbi Allah. Lakini sisi Uislamu hautuambii tufanye hivyo. Ikiwa mtu amesema kuwa bwana wangu ni Yesu, ikiwa mtu amesema kuwa bwana wangu ni ng'ombe, ikiwa mtu amesema bwana wangu ni mti, Uislamu haujatuambia kwamba sisi haya tena tumwadhibu tusimpe nini. Maadamu yeye ana lile lake anafanya na hakupigi wewe vita, basi muache aishi na maisha yake, mfikishie dawa, mlinganie, hukuambiwa umtese. Hili ulijue. Nataka tena ujue sana, usije ukajipanga una imani sana kwa kuwa maadamu si Muislamu hata nimuue. La, hakuna mambo kama hayo katika Uislamu. Basi ikiwa hali ni hii, tuifuteni hii aya hapa ikiwa twaweza, na hatuwezi kulingana na maneno ya Mtume aliyoletewa na Mungu. Pindi watu walipotaka Mtume abadilishe baadhi ya mambo yanayowakera, kul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi, haiwi kwangu mimi kubadilisha chochote kwa nafsi yangu. In attabi illa ma yuha ilayya, kile ninachofuata sina kengine isipokuwa nilicholetea wahi, siwezi badilisha mimi. Kwa hivyo ndivyo unavyotufunza Uislamu, tuishi nao vyema maadamu hawajafanya nini, uadui wala ukatili. Mambo ya kibinadamu tufanyiane na wao, isipokuwa wakileta uchokozi usimpe nafasi ya uchokozi. Ndipo kaona Uislamu usema fa in qataluhu faqtuluhu. Na hata waliopewa ruhusa ya jihad waliambiwa nini? Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, walipewa ruhusa kwa kuwa wao wapigwa, sio kwamba waliambiwa pigeni wanyonge, walipewa ruhusa kwa kuwa wao wapigwa. Kwa hivyo ikiwa uchokozi umekuja kwa asiyekuwa katika dini yako, basi usiupe nafasi ule uchokozi, urudi uchokozi ule, ukomeshe uchokozi ule. Ndivyo inavyotakikana. Tukiangalia mbele ya aya yasema watuqsitu ilayhim, ay ni kwamba watuqsitu ilayhim tafdhu ilayhim bilqist, muwatekelezee wao na muwaendee wao Kwa mambo ya uadilifu, yani muwatengenezee, muwafanyie, watadilu, na muwafanyie uadilifu, fihim, kati yao, bil ihsani, kwa kuwafanyia wema, ilaihim, kwa wao, walbir, na kuwatendea wema. Yuqalu aqsadtu ila rajul, husema katika lugha nimemfanyia uadilifu mtu. Aqsadtu ila rajul idha amaltuhu biladl, nikiamiliana naye kwa uadilifu. Qala Zujaj, asema Zujaj, almaana watadilu fima bainakum, na mufanyiane uadilifu kati yenu. Mufanyiane nini? Uadilifu kati yenu, musifanyiane uadui wala musifanyiane uovu wala musinyimane. Min alwafai bilahdi, miongoni mwao ni kutekelezeana ahadi. Ikiwa umempa ahadi asiyekuwa katika dini yako, kumfanyia jambo ambalo halikutii katika madhambi, basi ahadi ile uitekeleze. Sio mumeagana kukutana mahali fulani katika jambo ambalo halina wasiwasi kimaisha, kisha wewe usende. Mtu akikuuliza mbona ukwenda? Ah, na si ni kafiri yule. La, Uislamu hauko hivyo. Maadamu umeahidiana naye ufanyeje? Utekeleze, kwa sababu unapoivunja ahadi kwa asiyekuwa Muislamu, kaa katika akili yako ukijua asiyekuwa Muislamu anaamini kuwa Muislamu ni mtekelezaji wa ahadi. Hili liko katika akili yake, anaamini moja kwa moja kuwa Muislamu ni mtekelezaji wa ahadi, anaamini kuwa Muislamu ni mtenda wema. Ndipo pale vifanyikapo vioja kwa Muislamu amfanyiapo asiyekuwa Muislamu mambo ya vioja, mambo ya uvunjaji ahadi, mambo ambayo ni uvurugi katika dini, huja akasema hivi kweli Muislamu aweza fanya hivi? Hivi Muislamu kweli aweza iba? Huja akashangaa, kwa sababu anayo habari ya kuwa dini ya Uislamu inakataza wizi, anayo habari ya kuwa dini ya Kiislamu inakataza uvunjaji wa ahadi, na anayo habari ya kuwa Uislamu unakataza dhulma, na dini zote zakataza dhulma, japokuwa ni dini ambazo si za kweli, si za haki. Sababu Qur'ani ndio inatuambia walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi. Kwa hii dini ya haki, kwa hii dini ya haki, huyu mwenye dini ya haki aweza fanya hivi? Ndilo linalomshangaza asiyekuwa Muislamu. Ndipo pale mara wakishikwa wenye kushikwa, jamaa tena Waislamu, ona tena Waislamu, mbona iwe tena Waislamu? Ni kwamba wajua mafunzo moja kwa moja ya Muislamu ni mafunzo ya hali ya juu na ni mafunzo yanayosaidia sana katika jamii. Naam, watukusitu ilaihim, na muwafanyie uadilifu. Qala Zujaj, amesema Zujaji maneno haya na kuwa wala tadhlimuhum, wala musiwadhulumu, wala musiwadhulumu. Ajapo mtu akawa yeye ni mnyonge anahitaji utetezi, basi atetewe maadamu ni haki yake apate, asidhulumiwe. Wa idha naha min adh-dhulm, na wakati akiwa wa idha nuhiya ani dhulm fi haqqi al-mushrik fa kaifa fi haqqi al-muslim, ikiwa Muislamu amekatazwa kumfanyia dhulma mushrik, vipi kwa Muislamu mwenzake? Wewe Muislamu umekatazwa kumfanyia dhulma nani? Mushrik.
Je, kumfanyia dhulma Muislamu mwenzake ni vibaya zaidi? Na hadithi ya Mtume inatuambia, ambayo amepokea kutoka kwa Mola wake, enyi waja, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeharamisha dhulma kwangu mimi, waja'altuha, na nikaifanya hiyo dhulma kwenu nyinyi haraman, ni haramu nayo mimi nimeiharamishia mimi na nyinyi pia nimewaharamishia. Fala tadhalamu, musidhulumiane. Tosha. Kwa hivyo msidhulumiane, Waislamu kwa Waislamu msidhulumiane, Waislamu na Wakristo msidhulumiane, hata Wakristo kwa Wakristo pia wasifanyaje? Wasidhulumiane. Muislamu na baniani wasidhulumiane. Imekatazwa dhulma, ni kitu ambacho hakifai kabisa. Ndipo wanasema inna Allaha yuhibbu almuqsitin, wanavyona wanatuambia wa maana alaya anna Allah subhanahu wa ta'ala la yanha an birri ahli alahdi, Mwenyezi Mungu hakatazi kuwatendea wema wale ambao si Waislamu lakini wametangamana na nani? Waislamu. Basi hakatazi wao kufanyiwa wema. Minal kuffari, katika makafiri, alladhina ahadu almu'minina, ambao wameingia chini ya ahadi ya waumini. Antarki alqital, kuwa wao hawatawapiga vita. Maadamu wao hawawapigi nyinyi vita, basi Waislamu nao hawapasi kuwapiga vita. Wa ala alla yudhahiru alkuffara alaihim, pia wasije kuwapa nguvu makafiri juu ya Waislamu. Hilo halitakikani. Wewe si Muislamu, aje asiye kuwa Muislamu mwingine ili kumletea unyonge Muislamu, hilo pia halitakikani. Tulijue pia, manake mara nyingine tulivyokuwa mahodari wa hila, waweza ukamwonyesha mtu kuwa wewe humdhulumu, wewe humdhulumu, wewe ni mtu mzuri kwake. Mtu mgeni yuapita akuuliza mahali fulani nipite kwa njia gani, ukamwelekeza kwenye wakora kule, unajua kuna wakora, pita na hapo, na una kijika bambe chako hapo papo, ushawapigia jamaa, jamaa yuaje hiyo zare hilo laja. Yeye ataona wewe umetendea wema, umemwelekeza, kumbe wamlengesha. Hilo halitakikani pia, yani kumfanya mtu afanyiwe na mwingine dhulma. Kwa hivyo waambiwa hata wasokuwa Waislamu wasiwafanyie Waislamu kudhulumiwa na wasokuwa Waislamu wengine, na vile vile Muislamu asifanye hivyo. Ikiwa yeye ataonyesha wema usoni na huku kinyume anamchimba, ajue atakuwa afanya uovu, umemwelekeza mahali penye hatari, na ukijua kwamba yule atakwenda kuporwa mali na pengine vipanga juu yake. Qala Ibn Zaid, kana hadha fi awwal alislam, hili lilikuwa mwanzo wa Uislamu. Inda mawa'id, inda muwadaati wa tarki al-amri bilqital, mwida wa kuwa watu walipokuwa wako katika ahadi na maagizo ambao waliagiziana, pamoja na kwamba mbele yake kulikuwa na uadui. Wa tarki al-amri bilqital, na kuacha jambo la vita. Thumma nusikha, kisha likafutwa. Qala Qatada, Qatada asema nusikha biqawlihi faqtulu almushrikina haythu wajadtumuhu, wapigeni mushrikina, piganeni na mushrikina popote mtakapowapata. Lakini si hivyo, popote mtakapowapata, maadamu wao wako katika vita, maadamu wao wako katika muadat, katika uadui, ndiyo hapo haithu wajadtumuhu.
Usije ukaitukua aya hii ukaenda ukaifanyia kinyume kazi zake. Kama mtu mfano aseme maadamu hawa washirikina watani warushie bomu, wako katika mahali fulani wamekusanyika, wako baa, watankarushie bomu baa. Nani aliyekwambia adhabu ya mlevi ni kulepuliwa? Sheria yetu iko wazi, hakuna. Ndiyo lile tendo la haramu, lakini lina ikabu yake, na ikabu kwa mipango yake. Wewe wajua adhabu ya mlevi ni kupigwa mbati, ni kuchapwa mboko, lakini hupasi wewe kumchapa mboko, kwa sababu kuna utaratibu wa sheria. Ni pako kuweko na nani? Kiongozi, hakimu, kadhi ambaye ana mandeti ya vile, amepewa nafasi ya kufanya vile. Si wewe utoke na mboko yako umempata mlevi, wale wewe sio haya tena mikuni gulu, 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 mikuni 40 umemtambulia kichwa kwapi kwapi, ati kwamba sheria tuambia ule mboko 40 wewe bado umekwenda kinyume, sivyo? Kila kitu kina utaratibu, na aya watu wazisome kisha waziunganishe na nyingine ndio wazielewe. Sije ukasema kwamba faqtulu mushrikina haithu wajadtumuhu, tena kila umuonapo wewe kipanga, ati kila muonapo kisu. Hakuna dini hii. Dini ina mpangilio yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema maneno haya na anaviona akasema kuwa ni mansukh kwa sababu ya nini? Kuwa aya imesema faqtulul mushrikina haithu wajadtumuh. Waqila, na kumesema hadha alhukmu kana thabitan fi sulh, hukmu hii ilikuwa fi sulhi, ilikuwa katika sulh baina nabii sallallahu alayhi wasallam wa baina Quraish, baina ya mtume na Makureish. Falamma zala sulh, ilipoondoka sulh ya Hudaybiyah, basi nusiha alhukmu, hukmu ikafutwa. Waqila hadha khasun fi khulafai nabii sallallahu alayhi wasallam, hukmu hii ni makhsusi kwa makhalifa wa mtume wa makhalifa wa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa min banihi, na wale ambao walikuwa katika watoto wao, fi ahdi, katika ahadi ya ukhalifa. Qalahu Al-Hasan, maneno haya ameyasema Al-Hasan. Wa qala Al-Qalabi hum Khuzaa, hawa walikuwa ni Banu Khuzaa wa Banu Harith na Bani Harith bin Abd Manaf. Wa qala Mujahid, na akasema Mujahid, hiya khasatun fi alladhina amanu wa lam yuhajiru, hii ilikuwa ni hukumu khasa kwa walioamini na hawakuhama. Waqila, na kumesema hiya khasatun bin nisai wasibyan, na kumesema kuwa hii ni makhsusi kwa wanawake na watoto. Wa haka al-Qurtubi, na Qurtubi akatolea hikaya kuyaelezea haya, an akthari ahli tawil, kwa wenye kutoa tawili kwa wingi wa aya hii, annaha muhkamatun, kuwa hii ni aya muhkama. Wa huwa al-aula lihadithi Asma, nayo ni aula kauli ya Qurtubi aliyoizungumza kulingana na hadithi ya Asma al-mutaqaddim, hadithi iliyotangulia al-muttafaqun alayh, yenye kuwafikiwa na Bukhari na nani Muslim, kuwa asiye kuwa Muislamu ambaye ameamua hana vita na Muislamu, sisi hatukukataza kumfanyia nini wema wala kumfanyia uadilifu. Hivi ndivyo itakikanavyo tuishi, tuishi tukipendana, tuishi na wasokuwa Waislamu kwa njia nzuri, maadamu wao wataka kuishi na sisi vizuri. Na usisahau kwamba wewe waishi vizuri naye, muonyeshe uzuri wako, asa huenda ule uzuri wako ukamwathiri yeye akawa ni mwenye kukubali. Ni wangapi ambao wameingia katika dini kwa kuona matendo ya Muislamu anavyofanya? Ni wangapi? Na huenda ikawa kule kupungua kasi pengine ya kuingia watu katika dini ni kwamba matendo yetu yamebadilika, yamepungua mazuri.
Tumekuwa sisi badala ya kuwaathiri wao, wao hutuathiri sisi. Yawezekana ikawa ni hivyo, pengine sisi twazunguka uchi kama wao au zaidi ya wao. Hizi ni athari mbovu. Pengine zina yafanywa kwa nguvu zaidi ya sitara hakuna. Pengine lazima tujichunguze, mbona athari imekuwa ndogo? Ni lipi lilofanya hali iwe hivi? Kwa hivyo ikiwa twataka, lazima tuishi vyema na wao waone miondoko yetu ili waingie katika laini ya sawa. Hii aya ni aya tukufu mno, yahitaji kufanyiwa kazi sana. Tukizungumza da'wa da'wa da'wa, basi matendo tu, hata usimwambie mtu silimu, matendo tu yaweza kumwathiri mtu na akasilimu. Ni mara ngapi watu wameona athari fulani tu wakasilimu? Huruma, tabia, ucheshi, maamiliano mazuri, sadaka. Sisi husema Waislamu hatupendani, lakini utakuta mara nyingine watu kuambia wasiokuwa Waislamu, Waislamu wapendana, tena hasa Ramadhani hupeana sadaka. Kumbe hili pia ni athari wao waiona njema kutoka kwetu. Kumbe hili ndilo ambalo limewafanya kwa upande fulani wakaweza kupiga hatua mpaka wakaweza kutupita sisi. Walipojua kuwa la sadaka ni tendo zuri, limewekwa makanisani. Je, unapoitazama sadaka yao wanavyoitoa na sadaka yetu tunavyoitoa zenda sambamba? Ipi yenye kasi? Tusemeni ukweli, ipi yenye kasi?
Yao, lakini kwa sababu yao wanawapatia wachungaji
Wawe wampatia nani? Wampatia nani? Ipi? Sitazungumza kutoa kwanza, ipi yenye kasi?
yao.
Sasa wametuona wakatuiga, wakaweza kupata hatua, wakasonga mbele kidogo. Sadaka zao, mtu ajua nilicho nacho ni kichache, lakini ni kichache nitakitoa, nacho ni kichache, nayo ni shilingi 10 nitaitoa. Mtu atatoka tokako amebeba shilingi yake 10, lakini akijua hii ya kanisa. Au mambo ya pasta nani yaache kando, si ni kanisa inayopeleka? Ni kanisa. Njoo hesabu hii hapo sasa, jipigieni hesabu, mko wangapi msikitini, kisha mtoe 20 20 tu, hakika ya wiki 20 ya wiki, na upige hesabu kwa wiki shilingi 20 ni shilingi ngapi ukigawanya, umeweka ngapi ngapi kwa wiki mpaka zikafikia 20. Tunaweza kusali Waislamu wangapi hapa sisi? Msikiti huu wetu mdogo, sitaki wengi sana, tunataka kiwango fulani ambacho tunaweza kukisia. Hii safu hii ikiwa watu si wanono, wastani yaingia 30 bila wasiwasi. Ikiwa kuna wanono wanono vile, basi itakuja 27, watu 27 by experience. Hii safu ya hapa na kama watu 200. Haya, ikiwa kwa Ijumaa tunaweza kuswali watu 200, kila mmoja akawa ana hakika, mimi kuanzia Jumamosi nitaeka mpaka zifike shilingi 20, niilete watu 200 walete 20 20 ndani ya msikiti, utakuwa na ngapi msikiti? Pigeni hesabu jamani.
4,000 za hakika kwa mwezi, wiki 4, 16, si ndio? Mtajaza wenyewe, mtajaza wenyewe. Sasa ni wote, kila mmoja aleta 20, pengine ni nusu, pengine ni nusu. Kisha uangalie na watu wanavyofanya, wanavyotoa, kisha uone ile hatua wanapopiga, ndipo unapoiona kanisa ina nini shule, kanisa ina nini dispensary, kanisa ina nini, ina maduka, kanisa ina nini, ina auqaf. Ni mambo ambayo yanapangwa. Hata kama tuseme hupata na misaada kutoka nchi nyingine, lakini msaada hauji ikiwa hujisaidii. Msaada hauji ukiwa hujisaidii. Watajie kimoja tu hapa ili tumalize. Tuliposema tutoe shilingi 20 20 hapa, na kila aliyejaliwa akawa atoa yake, tukasema hebu tufanyeni la kupiga hatua, msikiti tuurembeshe. Nia, kuonyesha ukubwa wa nia. Nia ya mtu ni kubwa kushinda tendo lake. Kukaitishwa kikao, na watu tuwaitisha kila siku, jamani tuna kikao takuangalia maendeleo ya msikiti. Tulipoitisha kikao, haya jamani tufanyeje? Basi jambo la sahali, tutieni tiles. Haya, zikipigwa hesabu tiles tunazo ngapi? Zikipigwa hesabu ndani ya msikiti zilizopo, hata robo ya tiles ya msikiti, tiles zinazotakikana robo yake kwa pesa zetu hazifiki, robo yake hazifiki hizo pesa. Lakini kwa kuwa nia iko na nia ya kuendeleza mahali ipo, wallahi tumekaa kikao Jumapili, haijafika Jumapili aingia mtu auliza, hapa msikitini kuna tatizo gani? Amekuja muuliza ustadhi hapa. Ustadhi aniita, anaambia hebu zungumza na huyu bwana, muna mipango gani ya kuendeleza msikiti na matatizo gani? Nikamwambia kuhusu kikao tulivyokaa na utaratibu ambao tumepanga. Akasema nimeyasikia haya, nitarudi baada ya siku mbili. Akarudi, tukaelewana. Akasema hizo hesabu mnazozitoa kufanya hilo ziacheni, niachieni mimi. Nia, tusije tukasema hupata misaada. Ile nia ya kufanya ukianza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutoa asbab, sababu hutoka maadamu nia iko safi. Na hata hizo shilingi 20 20 mwaweza mkawa sema na nia ya kutoa, lakini ukipiga hesabu chumvi itapungua, basi ukuweza kutoa 20. Lakini wako wangapi ambao Mwenyezi Mungu badala ya 20 wakaweza kutoa 100 100, wakatoa 50 50, na mambo yakafanyaje? Yakaenda. Lakini zile nia ziwekwe, na ndiyo mengi mkayaona ulivyoanza msikiti, tulipoanza utaratibu mpaka ulipofikia. Haya yote mwashuhudia ni mabadiliko ya kutoa kile kichache kilichopo, na wenye kuona kwamba kwafanywa na wao wakaingiza mikono yao ya kheri. Ambaye haoni haoni tu, na Mungu ampe macho ya kuona aone. Wa qul i'malu fasayara Allah amalakum, fanyeni, Mwenyezi Mungu ataona amali zenu. Kwa hivyo ishini vyema, muwatendee watu wema, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na mukae na juhudi, musije mukashindwa na wengine.
Siku zozote wewe ukiwa mwenyewe wafanya, Mwenyezi Mungu huangalia nia yako akakutilia nguvu na ukapata msaada wa kusonga mbele na kuendelea. Na sisi ikiwa tutaishi hivyo vizuri, kupendeleana mazuri, kufanyiana uadilifu, uadilifu kila upande, unifanyie uadilifu kwa maneno, unifanyie uadilifu kwa tabia, unifanyie uadilifu kwa matendo, kila upande, basi Mwenyezi Mungu atatutilia taufiki. Lakini ikiwa tutaishi roho dhaifu, kila ikikupita pesa zote za msikiti yuala yule, ngapi ni ngapi? Oh, sijui kuna hivi, usiwaone vile wale ni hivi, usione vile. Haya, nkishakula nitakuwa. Ndipo sasa narudi hapo ulipotaja kwamba wanawapa mapasta. Liwahi kumwambia Mkristo neno hilo hilo ulilomwambia wewe. Niwaambia kwamba lakini watu wasema kuwa zile pesa huchukua pasta na akajitengenezea yeye, siku mbili tatu utamwona ana gari, ana nyumba, ana hivi, ana hivi, na amekuwa mtu wa juu kabisa. Asema sisi tunatoa ni sadaka tumempa Mungu, yule pasta afanye atakavyofanya, sisi tunajua tumempa nani. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Sasa hata Wakristo wamekuja kuifahamu aya hii kwa kiasi fulani kwa misimamo yao, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Asema sisi twajua tumetoa tumempa nani? Mungu. Tushatoa. Hatusemi hakuna tofauti, ziko, wala tuna haja kuingilia tofauti zao, tuangalie yetu tuyatengeneze. Antabarruhu wa tuqsitu ilayhi inna Allaha yuhibbu almuqsitin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya uadilifu. Tuwe ni waadilifu jamani kwa matendo yetu, tuwe ni waadilifu katika ibada, tuishini vema ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, ili tujipate tuko katika hali nzuri. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kukubaliwa saumu zetu. Mwenyezi Mungu ajalie kwa saumu ambazo tumezifunga na dua ambazo tumeziomba, aziunganishe nyoyo zetu hapa duniani na kesho akhera atukutanishe sote pamoja pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake na vipenzi wake vyote, na Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale ambao amewaambia radhiyallahu anhum waradhu anhu. Ikiwa pengine kuna teleza, basi imetokana na mimi na sheitani, na ikiwa nimepata kwa niliyoyazungumza yametokana na Mwenyezi Mungu. Ikiwa kuna swali natoa nafasi.
Ustadh,